Mkufunzi wa Gor Mahia Leonard Neiva amesema kwamba kikosi chake kiko na kibarua kigumu wakati ambapo kitamenyana na mababe wa Misri Al Ahly katika mechi yao ya mkondo wa pili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu hiyo imekuwa ikinoa makali katika uwanja wa Nyayo kabla ya mechi hiyo ambayo itachezwa Jumapili ijayo kuanzia saa 9 alasiri. Gor ilifuzu kwa awamu hii baada ya kuikwaruza El Merreikh kutoka Sudan. Al Ahly ndiyo mabingwa watetezi wa mashindano hayo ya klabu bingwa barani Ulaya, barani Afrika baada ya kuwapiku Esperance kwenye fainali mapema mwaka huu. Timu hiyo kutoka
Everybody knows that Al Ahly is the top club of Africa, is number one according to the CAF ranking. But football, it's 11 against 11 over here. But we should push ourselves to try maintain the high level of football, to be able to play against them over here. Because no makes sense just play to play. We should try the win, win or win. Because over there, over there it's not so easy for us away.
Kwingineko, kikosi cha mchezo wa volleyball cha Trailblazers kimewasili ama kimewasajili wachezaji wanne kabla ya msimu mpya wa ligi kuu kung'oa nanga baadaye mwezi Oktoba. Trailblazers imewasajili wachezaji Moses Kamau kutoka benki ya Equity na Caleb Ngugi ambaye aliaga klabu ya Mount Kenya Base Yetu. Kikosi hicho kilimaliza katika nafasi ya 5 msimu uliopita na kwa sasa wanalenga kunyanyua taji la msimu huu. Walianza mazoezi yao mwezi Agosti chini ya ukufunzi wa kocha Geoffrey Omondi na naibu wake wawili. Msimamizi mpya utaanza tarehe 23 mwezi Oktoba.